Habari Mtanzania mwenzangu popote ulipo, pasi na shaka ni kukaribishe kupitia Thinkers TV. Na leo makaribisho kwenye kuelekea kwenye mkutano ambao unajadili tathmini ya lishe kimkoa, na mwenyekiti wa mkutano huu ni mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shegela, lakini kuna viongozi kadha wa kadha akiwemo pia naibu katibu tawala, akiwemo pia makatibu mbalimbali wa wilaya mbalimbali, kwa maana makatibu tawala wilaya tofauti, lakini wakurugenzi pamoja na mademo. Na hii yote ni kwenye kuhusisha tathmini hii kwenye kuijadili kinagaubaga utekelezaji kwenye wilaya mbalimbali, wilaya zipi ambazo zimefanya vizuri, lakini wilaya zipi ambazo pia hazikufanya vizuri kwenye utekelezaji wake. Hii yote ni nia ya kuhakikisha watu ambao tuko nao kwenye jamii yetu wanakuwa na lishe bora. Salia nami Ali Kashmiri kwa ajili ya kupata haya yote kupitia Thinkers TV. Nyuma ya kamera ni Chris Kiondo.
Kwa kuwakaribisheni kwenye kikao chetu, kikao ambacho ni mahususi kwa ajili ya kutathmini utendaji kazi na utekelezaji wa uimarishaji wa lishe katika mkoa wetu wa Tanga. Kikao hiki sio kikao chetu cha kwanza, ni mwendelezo wa vikao ambavyo tumekuwa tukivifanya na tunavifanya, tunatathmini malengo tuliyokubaliana, mikataba tuliyosainiana, utekelezaji wake, changamoto, wapi tumefikia na wapi tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika kuhakikisha tunafikia malengo ambayo yamewekwa na serikali. Yale malengo ambayo tulikubaliana kusaini mikataba kati ya wakuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, kati ya wakurugenzi na wakuu wa wilaya, na kati ya mimi mkuu wa mkoa na makamu wa rais na waziri wa TAMISEMI, tumefikia wapi kwenye utekelezaji. Na hii assessment tunayofanya, kunakuwa pia na mkutano wa kitaifa wa kujadili utekelezaji wake.
Hali ya utekelezaji kwa Januari mpaka Juni kwa kweli sio mbaya, ni nzuri. Ningependa tujipongeze. Tumevuka kutoka tumefanya tathmini ya kwanza ya mwezi wa pili, kwa kweli tumefanya vizuri kwa kiasi chake. Katika ukaaji wa vikao vya lishe kwenye kila robo, halmashauri zote zimekaa vikao hivyo na pamoja na mkoa imekaa kikao hicho. Lakini kwenye usimamizi shirikishi katika masuala ya lishe, pia halmashauri zote zimefanya usimamizi shirikishi kwa masuala ya lishe. Utoaji wa elimu kwa kupitia hawa wahudumu wetu wa vituo vya afya, tumeona kama tunavyoona halmashauri zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wahudumu wetu wa kwenye ngazi kwenye vituo vyetu vya afya wanatusaidia maafisa lishe kutoa elimu ya ulishaji na unyonyeshaji kwa akina mama wanaokuja hospitali na kwenye kliniki zetu.
Ya kilimo sio Tanga Jiji. Tanga Jiji inafikika. Naweza nikatoka hapa mimi nikaenda Makojoni nikarudi. Lakini namfikiria mtu wa kilimo anawezaje kufika kule peke yake akafanya kazi zote akarudi, na mitandao ya simu ikoje akaweza kuwasilisha taarifa zake, na nyenzo za kufanyia kazi zikoje? Tuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa naomba tu kama ambavyo watumishi wengine wanafikiriwa katika rasilimali watu kuletwa, basi na maafisa lishe waweze kuletwa katika hizi halmashauri husika. Mtu mmoja huwezi kurani halmashauri nzima peke yako. Tunawategemezea sana manesi, mimi nawashukuru sana wauguzi, lakini na wenyewe pia wana kazi zao. Sasa inafika wakati ni lazima afanye kazi zake yeye ndipo aje kukusaidia wewe. Na kama Tanga Jiji hapa tuna changamoto, mtu unapomwambia nisaidie na kwambia utanilipa, hiyo ni ngumu, fedha hiyo mimi naipata wapi? Lakini inakuja swala jingine, swala la commodities katika lishe ni swala moja ambalo ni changamoto kubwa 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 mno. Tunatibu utapiamlo na mwenyewe umejidhihirishia hapo kwamba nyekundu ni nyingi, lakini hizi nyekundu zinapatikana vipi? Commodities za lishe hazipo. Tunaagiza kutoka MSD, OMSD, OS, hakuna siku zote.
Ninaloweza kulisema kubwa kwa observation niliyoiona, kwa sababu sisi tunawasaidia kuwapa mafunzo wale wahudumu wa ngazi ya jamii. Kwa maeneo mengine au wilaya nyingine, kitu ambacho ninakiona kinaweza kikasaidia ni kwamba ukitenga fedha kwenye hilo eneo tu, mambo mengine yote unaweza kuwa umeyasaidia kupanda kitakwimu. Kwa maana hiyo, tunaposema wadau kwamba tunaomba mdau kwa sababu wilaya yangu haina mdau, nadhani pia tukumbuke mdau ana complement kazi ambayo serikali tayari inafanya.
Na mdau mara nyingi ana mradi unaopita, unaweza kuwa miaka 5 au miaka mingapi, alafu anapita. Kwa hiyo tuangalie, tukitoa mafunzo kwa hawa wahudumu wa ngazi ya jamii, tukatenga kahela kadogo tu kwa ajili ya kuweza kuwawezesha kuleta ripoti kila mwezi, nadhani ikija kwenye ngazi nyingine, mkija tena kupresent hapa, kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana.
Sisi kama World Vision tunafanya kazi kwa kumlenga mtoto, tukiwa na imani kabisa kwamba mtoto akianza na msingi mzuri, kwa maana ya kwamba akiwa na elimu bora, ina maana hata atakaposogea huko mbele hatapata shida. Akiwa na afya bora, atakaposogea huko mbele hatakuwa na shida, lakini pia hata wazazi hawatapata shida ya matibabu wala kuacha shughuli nyingine kwa ajili ya kuuguza hao watoto. Lakini pia tunajishughulisha na utetezi wa watoto na pia tunajishughulisha na masuala ya kijinsia. Tunahakikisha kwamba kuna usawa baina ya wavulana pamoja na wasichana, na pia hatuachi swala la utunzaji wa mazingira.
Nayo kazi ya kufanya kwa wale maafisa wale wa jamii wale, kuwapa elimu ili waelimishe wananchi wetu namna ya kuzuia swala la utapiamlo kabla ya kufocus kwenye tiba. So tukiweza ku address issue ya prevention, then tatizo ya kuwa na workload kwenye matibabu tutaipunguza kwa kiwango kikubwa. Almost kila zao linakubalika kwa Lushoto, kwa nani, kwa Kilindi. Ukiacha tofauti ya Lushoto, of course kuna vitu vya mboga mboga ambavyo ni vingi zaidi na matunda. Lakini kwenu kule mnaweza kuhitaji tu mboga mboga upande mwingine na mkahitaji matunda labda kutoka sehemu zingine. Lakini the rest, kuku, mayai, maziwa, ng'ombe, maharage bado mnaweza kuvipata kwenye wilaya yenu. Kwa hiyo watu wetu hawa hawana elimu proper. Yaani wanakula chakula cha aina moja almost mfululizo tangu asubuhi akiamka uji. Afadhali hata uji, anakula ugali uliolala jana na chai. Halafu mchana anakula makande na maharage. Usiku anakula ugali na maharage tena. Kwa hiyo nakuta ni vitu vile vile ambavyo vimerundikana kwa wakati mmoja. Sasa lazima watu wetu tuwape elimu, na isiishie tu kwa maana ya wale maafisa peke yao, watendaji wa kata na watendaji wa vijiji, ili kwenye moja ya message wanazozifanya kule Kilindi iwe ni pamoja na uelimishaji swala la lishe katika vijiji vyao,